Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kinga, kinga ya mwili au sehemu, kinga ya mwili au eneo lako, iwe ni sehemu ya biashara, nyumbani au shambani, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kinga yenyewe natakiwa tuandike kwa lugha ya Kiarabu, Bismillahi nasru minallahi, Bismillahi nasru minallahi, Bismillahi nasru minallahi. Tuandike mara saba, tuandike mara saba, Bismillahi nasru minallahi. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu na ninaomba kinga kutoka kwa Allah. Nasra minallahi, utetezi kutoka kwa Allah. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu na naomba utetezi kwa Mwenyezi Mungu. Bismillahi nasra minallahi. Utaandika maneno hayo kwa lugha ya Kiarabu mara saba. Baada ya hapo utamalizia na Khatama Suleiman. Khatama Suleiman ni hii hapa, kwa wale wataalam wanaijua Khatama Suleiman. Mwisho kabisa unamalizia hiyo hapo, baada ya kuandika Bismillahi nasru minallahi, alafu ukiandika Bismillahi nasru minallahi mara saba, alafu utamalizia na Khatamu Suleiman, alafu tayari azma yako itakuwa imekamilika. Utaivaa au utaweka kwenye simu au kwenye wallet kwa manuizi. Ukishaiandika, ukimaliza, unaifusha ubani na uvumba na udi wenye harufu nzuri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinga yako itakuwa ni mujarabu. Au unaweza ukachukua ukaweka sehemu ambayo unahifadhia pesa, au unaweza ukaweka mlangoni kwako. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umesalimika. Hiyo ni kinga namba moja, na kuunganishia kinga namba mbili. Kinga namba mbili, tunatakiwa tuandike Suratul Mulk, Suratul Mulk nzima. Tukishaandika Suratul Mulk nzima, tutafatisha na majina ya malaika wanne: Jibril, Mikail, Israfil na Israil. Au malaika wanne majina yao utaandika kwa lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo pia utamalizia yale majina ya wa malaika wanne unatakiwa uyarudie mara saba. Majina ya malaika wanne unarudia kuandika mara saba.
Jabrilu, Mikail, Israfil, Israil, manne. Utarudia mara saba. Baada ya hapo utamalizia tena na Khatamul Suleiman kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kinga yako kama utaivaa au utaiweka mlangoni au utaiweka sehemu ya biashara au kwenye pochi au kwenye simu, sehemu unaohifadhia pesa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinga hiyo itakuwa ni mujarabu insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.